Bwana. Amen. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie inapendeza kukuona. Mwambie it is good to see you. Karibu sana nyumbani mwa Bwana. Hallelujah. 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 Amen. Now tutaenda kuangalia somo ambalo tutakuwa nalo ndani ya siku 7. We'll be teaching about it. Consecration to prayer. Consecration to prayer. Amen. Nitakuwa nafundisha taratibu, alafu nitakuwa nafundisha maandiko ili usaidike kuweza kuona. Naomba rudisha ulipotoa. Ili usaidike kuona yale ambayo Mungu anataka tuone. Sema amen. So get ready for that. Na kwa session ambazo zitakuwepo kuanzia kesho, we will have a long time for prayer. Tutakuwa na muda wa kutosha kukaa kuomba, just to pray. Amen. Amen. Moja ya kitu ambacho Mungu anakifanyaga anapotaka kuanza kutembea mahali popote, anawaalika watu kwenye mahali pa maombi. He invite people in the place of prayer. Akishawaalika watu mahali pa maombi, from there now anaanza kufanya vitu mbalimbali. Sema amen. Kuna neema, kuna vipawa, kuna uwezesho, kuna nafasi ambazo huwa zinaanza kupatikana the moment unaanza kujidedicate in the place of prayer. Unapoanza kujitoa mahali pa maombi. So Mungu anapotaka kupeleka next level, anapotaka kupeleka mahali ambapo kila mtu atakuona kuwa wewe ni mbeba majibu, lazima aanze kwanza akuite mahali pa maombi. So mahali pa maombi ndo mahali ambapo Mungu ana expose vitu ambavyo ameviweka ndani yako, ana expose graces, kwa sababu there are different levels of graces. Kuna neema katika viwango mbalimbali. So Mungu akitaka kupeleka kwenye dimension fulani ya neema, kama ni neema kwenye biashara, kama ni neema kwenye familia au ndoa, kama ni neema kwenye huduma ambayo amekupa, kama ni neema kwenye mahusiano, kama ni neema kwenye politics, kama ni neema kwenye eneo lolote ambalo Mungu anakuwa amekuweka, jambo la kwanza ambalo atalifanya is to invite you in the place of prayer. Kwa hiyo mahali pa maombi ndo mahali ambapo kwa Mungu ni pa msingi ili aanze kutembea. So Mungu anapotaka kuanza kuinteract na watu, anataka kuinteract na wanadamu, anataka ainteract na kanisa, anataka ainteract na miji. Anapotaka kuinteract na kanisa fulani, anapotaka kuinteract na watu wa ukoo fulani, the first thing that he will do, he will invite those people in the place of prayer. Ataanza kualika watu mahali pa maombi, na utajiona kuna mzigo wa kuomba unakuja ndani yako. Na kila mzigo wa kuomba usipokuwa well defined, unaweza ukawa misused. Kila mzigo wa maombi ambao Mungu anauachia, usipokuwa na uwezo wa kuutafsiri kwa usahihi, unaweza ukajikuta umetoka kwenye msingi na kwenye eneo ambalo Mungu anataka utembee. Kwa sababu kila mzigo ambao Mungu anaweka ndani yako, maana yake kuna kitu, kuna potential, kuna grace anataka iachie. Kwa lazima uwe na uwezo wa kudefine that burden of prayer ambayo Mungu anakuwa anaiachia ndani yako in a particular time. Kwa hiyo Mungu anapotaka, unasikia kuna burden to pray. You feel like I need to fast for long, I need to pray for long. Maana yake at that moment there are graces that God wants to release and they are there in the spiritual realm. Hizo neema zinakuwa kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu anapotaka kuanza kuziachia, anaachia mzigo from that burden, from that angle of burden. Ndo mahali ambapo sasa now you can tap to that dimension of grace. Unanielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Watu wote ambao Mungu alianza kuwatumia, alianza kutembea nao, alianza kwenda nao kwenye level za juu katika utendaji, The first thing that he did, he invited those people in the place of prayer. Akawaalika mahali pa maombi. Anawaita mahali pa maombi. Akishawaita, then he begin to communicate his will, his purpose, his chochote ambacho anakusudia kufanya, anaanza kucommunicate in the place of prayer. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kwenye eneo la maombi ndo hapo Mungu anaanza kuzungumza. Kitu gani nataka nifanye na wewe ndani ya miaka 3? Kitu gani nataka nifanye na wewe ndani ya miaka 5? Kitu gani nataka kufanya na wewe ndani ya miaka 10? So Mungu anaweza akakupa plani alionayo within 10 years. Anaweza akaachilia mpango wake alionao ndani ya miaka 5. Anaweza akaachilia mpango wake alionao ndani ya miezi 6 ijayo. Lakini lazima kuwe na mtu sasa ambaye atakuwa na uwezo wa kutap, anayeweza kuliinamisha sikio lake kwenye eneo la maombi ili asikie nini anasema. Haleluya. Haleluya. So hata Mungu anapotaka kubadilisha vizazi, anataka kubadilisha uzao, anataka kubadilisha koo, anataka kubadilisha makabila. Kwenye hayo makabila lazima aweko mtu ambaye atakuwa invited kwenye priesthood, ataitwa kwenye ukuhani. Na ili ukuhani uwepo lazima kuwe na kitu ambacho ni cha msingi zaidi, ambacho ni maombi. Siku zinazofuata tutaangalia Mungu anafanya vipi kazi kwenye eneo la maombi na kwenye issue ya ukuhani. Tutaangalia vizuri ili ujue kabisa Mungu anapotaka kuanza kumuita mtu yoyote, iwe ni kwenye politics, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo lolote, lazima kwanza ampeleke kwenye eneo la ukuhani. Na huo ukuhani unakamilika mahali ambapo maombi yanaanza kufanyika. So kama maombi hayapo, ukuhani haupo. So you can be a political leader, a political figure. You can be a business figure. You can be a gospel figure. But in that realm, lazima kuwe na kitu ambacho kitakufanya uwe na uwezo wa kuendelea. Na hicho kitu ni maombi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tunapokuwa tunataka kuanza kuona dimensions fulani za utendaji wa kiungu, lazima tuelewe kitu cha kwanza Mungu atakachokifanya, atatuita kwenye eneo la maombi. Anapotaka kuanza kutembelea miji, anapotaka kuanza kulitembelea taifa, anapotaka kuanza kutembelea watu, atawaita kwenye eneo la maombi. Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo consecration katika eneo la maombi ni eneo la msingi sana. Kutengwa kwa ajili ya maombi ndo title yetu. Kutengwa kwa ajili ya maombi. So Mungu anataka atembee kwenye maisha yako, anataka atembee kwenye biashara yako, anataka atembee kwenye ndoa yako, anataka atembee kwenye mji. Remember, kitu ambacho Mungu atakifanya, atakuinvite in the place of prayer. Atakuita kwenye eneo la maombi. Mara zote Mungu huwa anatafutaga mtu ambaye atamweka kwenye eneo fulani ili vitu vianze kufanyika. Amen. Alright. Kuonesha hapa baadhi ya vitu. Hallelujah. Naamini mara baada ya semina hii ambayo tutakuwepo nayo ndani ya hizi siku chache, Roho Mtakatifu atatembea katikati yetu na atatuhudumia kipekee kabisa. Sema amen. Sema amen. Mara zote Mungu anapotaka kuanza kumove, unaweza ukaanza kama kawaida, but beat huwa zina change. Sema amen. Sema amen. Naomba tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 6. Tutaangalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu ya wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Mstari wa 2, wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Nao nilizungumza kitu kimoja wakati nimeelezea ile andiko, nilisema wakati huu tunaona tatizo la kwanza ambalo lilikuta kanisa la kwanza lilikuwa ni kwa sababu ya chakula. Amen.
Mgogoro wa kwanza wa kanisa ulikuwa sio mgogoro wa dhambi, ulikuwa ni mgogoro uliosababishwa na chakula. Na unaona huu mgogoro ulitoka kwenye level ya washirika, ulienda mpaka kwenye level ya maaskofu, bishops, wakina Petro. So wakati kesi imepelekwa, angalia mstari ule wa pili. Anasema wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. So unaona ikatokea tatizo kwamba at this moment makuhani wale maaskofu wanatakiwa ndo waje kusimamia ugawaji wa chakula. Wanatakiwa wakae jikoni wahakikishe wewe chakula kimeenda, mabeseni yameenda mangapi kule, sahani zimeenda ngapi, vikombe vimeenda vingapi vya chai kule. Then tunaona ilikuwa ni crisis, na tatizo lilitokea kwa sababu wale wa jamii ya Kiebrania walikuwa wanapendeleana. Sema amen. Sema amen. Now utaona hawa wanapendeleana. Tukazungumza nikamwambia hili ndio lilikuwa tatizo la kwanza kwenye kanisa la kwanza. Tatizo la kwanza, mgogoro wa kwanza ulikuwa ni mgogoro uliosababishwa na nini? Na chakula. Na kutokea kwenye huu mgogoro ndio tunaona wakina Stefano wakachaguliwa hapa. Lakini tuangalie mstari wa 3. Anasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujaa roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Mstari wa 4 anasema hivi, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Na sisi tutafanyaje? Tutadumu. Sema tutadumu. Kwa tafsiri rahisi manake sisi we are not vessels of food. That is simple interpretation. Tafsiri yake anasema sisi sio vyombo vya chakula. Aha. Anasema sisi ni vyombo vya kuomba. Anasema sisi tutadumu, sio kwenye meza. We will stay in the prayer chamber always. We will never come out from it. So wanaelezea consecration watakayokuwa nayo. Wanaelezea kutengwa kwao waliko nako. Wanasema sisi tutaendelea kutengwa kwa ajili ya kuomba na sio kutengwa kwa ajili ya chakula. Wangapi wananielewa ninachoongea? So wana describe ya kwamba sisi sio vessels of food. They describe the higher calling that they have. It's not the calling to minister to the table. It is a calling to minister to the Lord through prayer. So wanaelezea consecration walionayo. Consecration tulionayo ni consecration kwenye eneo la maombi. Tumetengwa kwa ajili ya maombi. Kwa sababu kwenye kizazi hicho kwa wakati huo Mungu alitakiwa atembee. Na alikuwa anahitaji watu ambao atawatumia. Na wanazungumza sema sisi tunataka to manifest God. Tunataka tumdhihirishe Mungu, na hatuwezi tukamdhihirisha Mungu kama tutakaa jikoni. Hatuwezi kumdhihirisha Mungu kama tutakaa kwenye meza. Hatuwezi tukamdhihirisha Roho Mtakatifu kama tutakaa tukawa tunapambania sahani na vijiko na vikombe. Anasema no, sisi tutakaa mahali pa maombi. Anasema bali sisi tutadumu. So maana yake we will persist in the place of prayer. Hatutatoka kwenye eneo la maombi kwa sababu ya crisis ya chakula. Hatutaondoka kwenye eneo la maombi kwa sababu kuna migogoro ya ndoa inaonekana kwenye familia. Hatutatoka kwenye eneo la maombi kwa sababu tunaonekana ya kwamba hatuna pesa. Hatutatoka kwenye eneo la maombi kwa sababu kuna jamii fulani ya watu haituelewi. Listen to me, kwa sababu mara zote consecration shetani huwa anashambulia hapo. Anashambulia kwa sababu gani? Mara zote watu wakipersist kwenye eneo la maombi kuna vitu vinatokeaga. Shetani hapendaji kuona kuna mambo yanazaliwa, kwa sababu every time people pray mambo yanatokea. You will see great things. So shetani mara zote ataanza kuinvade in the place of prayer. Listen to me. Shetani alimvamia Yesu kwenye eneo la maombi. Hakumvamia Yesu akiwa yupo kwenye sherehe harusi ya Kana. No, you never see the devil there. Wangapi wananielewa? Lakini maandiko yanasema Yesu akiwa amenyakuliwa ameenda nyikani, anaenda kule kwa ajili ya maombi na kufunga. Maandiko yanasemaje? Shetani akaja kwenye maombi, in the consecration. Now you can understand how consecration important it is.
Swala la maombi lingekuwa la kawaida, shetani hawezi akaattack. Kwa nini shetani anaattack? Anaattack kwa sababu maombi ndio key principle for God to begin to move. Ili Mungu aanze kutembea kwenye eneo fulani, prayer, maombi ndio msingi. Maombi ndio kitu ambacho Mungu anakitumia as a vehicle to move in a generation. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na kama unanielewa sema amen. Sema amen. Now you see, kitu ambacho kilikuwa kinashambuliwa kwenye kanisa la kwanza, mgogoro uliingia kwa sababu shetani alikuwa anataka ashambulie eneo la maombi. Kwa sababu at that moment mitume walikuwa wamejitenga and they were very powerful. Na walikuwa wanatembea na nguvu sio ya kawaida. Walikuwa wanatembea na udhihirisho sio wa kawaida. Now shetani anaangalia nilete kitu gani ambacho kitaleta division among them. Anagundua, okay, nikitaka kuwatoa kwenye place of prayer niingize mgogoro kwenye chakula. Kwa sababu maandiko yanasema watu wote walikuwa wanakaa mahali pamoja. Watu wote walikuwa wanakusanya vitu kwa pamoja. They eat together, they drink together, they live together. So tufanyeje hapa? Tulete mgogoro kwenye chakula. Ili sasa wale mabishop waache swala la kuomba. Kwa sababu mabishop wakina Petro, wakina Yakobo, wakina Yohana, those were the first bishops of the church. So tukiacha eneo la maombi, maana tumeacha vacuum. Shetani atakuwa ana room ya kurule over us. Kwa sababu mahali ambapo panatuempower pako open. Wangapi wananielewa ninachoongea? So shetani anasema okay, nataka kutawala kundi la mitume, nataka nitawale hawa watu. So I will invade the place of prayer. I will invade their sacred place. Nikasema, nilikuwa naongea na mke wangu jioni hii, nikamwambia hivi, unajua kwa nini sasa hivi watu wanaenda mlimani kuomba na wanapiga picha? Unakuta mtu ameenda, yuko TikTok, yuko mlimani kuomba, anasema niko mlimani kuomba sasa hivi, tap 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 tap. Unaona, niko Facebook, comment comment, niko mlimani hapa, tuma maombi yako matatu. But in those days watu wakienda mlimani kuomba, it is the sacred place. They don't talk, they don't communicate, they switch off phone. Kwa nini? Wameenda kucommunicate with the highest authority. Then imagine mtu ameenda kwenye eneo la maombi amejifungia, alafu anasema tap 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 tap, tuko live, tap tap, tumefunga mfungo wa siku 3 na sasa hivi tuko mlimani. In those days watu wakikaa mahali pa maombi they don't communicate. Maana yake nini? Shetani ameleta aina nyingine ya chakula. Chakula ambacho anakileta sasa hivi sio chakula tena kile ambacho tunakifikiria. Shetani ameleta chakula internet, chakula Facebook, chakula Instagram, chakula TikTok. Now shetani anashiriki na yeye maombi. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So it is invasion of devils in the sacred place of saints. Ni shetani anaingia mahali pasiri pa watakatifu ambapo now they were communicating with God. Now sasa hivi wanasema tap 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 tap. Unaweza ukatoa sadaka yako hapo, tap tap, toa sadaka yako, hiyo ni namba ya sadaka, tap tap. Unaweza ukaconnect maombi haya na sadaka. Niko mlimani. Listen to me, we see it as spiritual. Tunaona kama ni jambo la kiroho, but in the spirit the enemy is invading. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mitume nawasaidia hapa katika jina la Yesu. Kuna manabii nawasaidia hapa katika jina la Yesu. Kuna pastors nawasaidia hapa katika jina la Yesu. I know from this group of people kuna vitu Mungu ataanza kufanya kwetu. So God doesn't expect you ukae kwenye social media you tell people tap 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 tap. Nimefunga siku 3 hapa. Nimefunga siku 3, niko mlimani kama mnavyoona hapa, nipo kwenye mlima Dodoma. Nipo kwenye mlima Dodoma, mlima Arusha. Endelea kutap. No, that is wrong. Sema amen. Nitakuelekeza, kuna vitu nitakuelekeza, but some principles za consecrations ambazo zitakusaidia kumaintain grace ambayo umeicollect from the mountain. Kwa sababu Mungu anapokuinvite in the place of prayer, anategemea awe yeye na wewe. Anakuelekeza nia yake, anakuelekeza shauku yake kwenye kizazi. Then you come from the mountain with the burden of God. Wangapi wananielewa?
Imagine ukawa Facebook, you pray. Umefunga siku tatu, you are online now, you are praying. Na mtu akaandika matusi pale. Ukaanza kujibishana nao. Hata kama mnanitukana. You know, it is wrong. At that moment, you need to communicate with God, not people. Na ndio maana kunatokeaga leakage of strength and energy. Why? Kwa sababu at this moment you are there to collect strength. And at the same times you have got some leakages. Kuna nguvu zina leak, si ndio? You pray, at the same time you leak those strength. Muda wa kukusanya, wangapi wananielewa ninachoongea? So Mungu anaweza kataka akubariki, akutumie, atembee na wewe. Kitu ambacho atakidemand zaidi ni consecration. Na one of the area ambayo atademand consecration, atademand we utengwe kwenye hilo eneo ni prayer. Ni eneo la nini? La maombi. Wangapi wananielewa? Kauli ya mitume ikawa ni hii: sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. So we will doom, nimesema Kiingereza. Oh my God. We will doom. Yeah. Hey. Hey, hallelujah. Kumbe Kiingereza kitamu bwana. Sema amen. Sema amen. Anasema hivi. Amen. Mstari wa 4. Anasema, but we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of the word. We will give ourselves continually. We will persist. Tutaendelea kukaa kwenye maombi. Tutaendelea kukaa kwenye maombi. Why? Kwa sababu this is the key for the manifestation of God. This is the key for the manifestation of glory. Tunataka Mungu aonekane, tunataka nguvu za Mungu zionekane, tunataka uwezo wa Mungu uonekane. Uwezo wa Mungu ili uanze kuonekana, we will persist, we will continually, we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of the word. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Hebu sema, na sisi tutadumu. Kwa habari ya biashara, sisi tutadumu. Kwa habari ya huduma, sisi tutadumu. Kwa habari ya ndoa zetu, sisi tutadumu. Kwa habari ya Dodoma, sisi tutadumu. Kwa habari ya taifa, sisi tutadumu katika kuomba, katika kuomba, katika kuomba. Listen to me careful. This is the key for the manifestation of God. Why? Shetani anajua kama tutadumu hatupati. So at this moment you can see these people walikuwa na uwezo wa kuelewa vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Walikuwa na uwezo wa kutafsiri matukio. Imagine tatizo ni issue ya chakula, alafu wao wanakuja kuzungumza issue ya maombi. Maana yake walikuwa wanaelewa at this moment adui havamii jikoni, anavamia jiko la pili, kwa sababu kulikuwa na majiko ya jiko la mwilini na jiko la rohoni. So at this moment shetani anataka awatoe kwenye jiko la rohoni awapeleke kwenye jiko la nini? Wangapi wananielewa ninachoongea? Remember, wanasema sisi hatutaingia jikoni, hatutashughulika mezani, sisi tutadumu kwenye another chamber that is concerning your spirit. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? At this moment kulikuwa na battle between the flesh and the spirit. Kulikuwa na battle kati ya chakula cha rohoni na chakula cha mwilini. At this moment kuna confrontation in the spiritual realm. Na hii confrontation inakuja kwa ajili ya kuwaondoa watu mahali ambapo move of God imekuwa sustained with. Remember, Any move of God inakuwa sustained by prayer. Any move of God in the political realm inakuwa sustained by prayer. Any move of God in the business realm inakuwa sustained by prayer. Any move of God in the ministerial realm inakuwa sustained by prayer. So shetani kuondoa hii move of God, anawaondoa watu kwenye maombi. Anawaambia sasa hivi kuwa busy. Don't pray, don't pray, don't pray. Be busy, don't pray. Mitume akasema come on. We see this is carnality is invading spirituality. This is the flesh invading spiritual. So what are we going to do? We will never stay here in the flesh. Sisi tutadumu. Nyie kaeni huku. Wangapi wananielewa ninachoongea? Listen, hata makanisa tulionayo sasa kuna mgogoro unaendelea. Na mgogoro ni huu. Makanisa yanaomba sana siku hizi. So the enemy is trying to feed the church with certain kind of doctrine ili awatoe kwenye eneo la maombi. Why? Shetani anataka kutawala. Utasikia kuna watu wanasema makanisa yanaomba sana ila hawalalamiki. Clubs zinaongezeka, disco zinaongezeka. Kuna hii wanaita sijui manini haya, makasino yanaongezeka. But you will hear people wanasema makanisa yameongezeka. Kwa nini wanataki makanisa? Wanataki kanisa kwa sababu kanisa is the vessel of God. Kanisa ndio chombo cha Mungu, ni extension of glory of God in the world. Kwa sababu kanisa originally sio kitu cha kawaida. Kanisa ni utukufu wa Mungu, ni muonekano wa utukufu wa Mungu duniani. So shetani anaona kama kanisa litakuwepo, manake clubs zitafungwa. So we believe kama kanisa litakuwepo, kuna baadhi ya vitu vitakuwa uprooted kwenye communities. Mimi, I'm telling you, kama serikali ingekuwa ina akili na serikali inaona, kati ya watu ambao wanatakiwa kuwa preserved and well preserved ni church. Why? Kwa sababu kanisa ndio chombo ambacho kina balance morality, moral, kina balance tabia na mwenendo wa watu. Ukitaka kuwa na ndoa nzuri, makanisa watatufundisha ndoa nzuri. Ukiona watu sasa hivi wana break marriages, angalia ni watu ambao they don't fear God. Na community itakapokuwa ina hofu ya Mungu, ndio utaona community imekaa kwa amani. Unanielewa ninachoongea? It is all about spiritual. Shetani anataka atoe kanisa kwenye mfumo wa kiroho aliingize kwenye mfumo wa kimwili. Ndio anasema msiombe sana, msiombe sana, msiombe sana. Why? Tusiombe sana. Kanini tusiombe sana? So now you begin to see kama tukitoa muda wetu, tulikuwa tuna muda wa kuomba masaa 8, tukapunguza, tukaanza kuomba masaa 3. Haya masaa 4 tukaanza kuhudumia chakula. Maana yake kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavipata kupitia maombi vitasizi. Unanielewa ninachoongea? Siku moja nimewahi kuwafundisha hapa nikamwambia kuna baadhi ya karama za kiroho na neema hazipatikani kwenye joto fulani dogo la kiroho. Lazima uascend into certain dimensions. Lazima upande kwenye viwango fulani vya kiroho ili uweze kuaccess those dimensions. Au utakuta Mungu anakulazimisha kwenda kwenye level fulani kwa sababu anataka kuanza kumanifest certain dimensions of grace. Nataka nikutumie kwenye eneo fulani la siasa. Remember those guys wanajizindika. Then Roho Mtakatifu atakuinvite kwenye realms zingine za kiroho ili uwe covered. Kwa sababu you are going to compete with other people. Now anasema come, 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 come. The more you pray, you don't lose your value. Lakini the more you pray, the more unakuwa preserved. The more you pray, the more unakuwa preserved. Kwa sababu at this time natakiwa kucompete kwenye vitu vya maana zaidi. Umeelewa ninachoongea?
Consecration to prayer sio kitu cha kawaida. Rais wa kwanza wa taifa la Israel ambaye aliwatoa Misri, Musa. Unajua Musa alikuwa ni political figure. Yeah, alikuwa political figure. He was a man of prayer. He founded the nation through prayer. Mmenielewa ninachoongea? Mungu alimuita kwanza kwenye maombi. Kila alichokuwa anataka kukifanya kuhusu taifa alimuita kwenye maombi. So kabla Musa haujamuita nabii, kabla hujamuita mtume, kabla hujamuita sijui nani, Moses was president, was the king, the first king. Ndio mtu wa kwanza aliyeliongoza taifa la Israel. Wangapi wananielewa ninachoongea? And this man was the man of prayer. Daudi ambaye tunamfahamu, ambaye tunasema alikuwa bora na Mungu anasema huyu mtu nimependezwa, nimempenda Daudi. Daudi hakuwa mtu wa kawaida. David was a man of prayer. Wangapi wanajua Daudi alikuwa ni mtu wa maombi? Zaburi nyingi ambazo unazisoma na unaziomba na unazozitungia nyimbo ni maombi ya Daudi. Shukrani za Daudi in the place of prayer. Mpaka Yesu anakuja anasema sitaitwa mtu yoyote sijui mwana wa Musa, mwana wa Daudi. Wangapi wananielewa ninachoongea? This man was the man of prayer. Mpaka Yesu anachagua kwamba mimi nitaitwa mwana wa son of David. Imagine that. So kuna vitu ambavyo Mungu ataanza kujiidentify na wewe when you begin to pray. Ataanza kujiidentify na wewe kwenye level fulani ya kitaifa. Ukiona watu wote ambao Mungu amewainua kwenye level ya kitaifa, ukisikia mtu Mungu unamtaja mtu kama Mwakasege, yule mtu angalia anavyo maintain eneo lake la maombi. Anasikia tutakuwa na maombi ya kitaifa, maombi ya kitaifa. Watu wanasema unajua ni maombi tu ya kitaifa ya kawaida. No. Jamaa huyu mzee amepreserve madhabahu for years. Kati ya watu ambao continually kwenye taifa hili wamekuwa waaminifu kwenye hilo eneo ni mzee Mwakasege. Ongea vyovyote ila mzee. Ukizungumza Dodoma inainuka. Mmoja wa watu ambao wameinvest their prayer kwenye huu mji ni Mwakasege.